Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze simulizi ya Mashimo ya Mfalme Sulemani. Mashimo ya Mfalme Sulemani. Katika makala zilizopita tulishia sehemu ya 5, kunani sehemu ya 6. Karibu tuendeleze Mashimo ya Mfalme Sulemani sehemu ya 6. Sehemu ya 6 tunaangazia Umbopa ameingia kazini. Umbopa ameingia kazini. Kutoka Cape Town mpaka Durban ni mwendo wa siku 4 au 5 kwa kadiri ya mwendo wa meli ulivyo na hali ya bahari na upepo ilivyo vitategemea. Pengine meli itacheleweshwa East London muda wa saa 24 ikiwa mawimbi ni makubwa na bahari imechafuka. Lakini safari hii hakukuwekwa kwa sababu mawimbi yalikuwa si makubwa ila ya kadiri tu, na matishali yaliletwa mara moja kuja kuteremsha shehena. Basi kwa muda huo wote tuliokuwa tukisafiri kwenda Natal, nilikuwa nikifikiria sana maneno ya Bwana Henry. Hatukupata kuongea juu ya safari muda wa siku 2 ama 3, ingawa nilimsimulia visa vingi vya safari zangu za kuwinda, na hivyo vyote vilikuwa vya kweli kabisa. Basi siku moja jioni katika mwezi wa Januari tulipata bara ya Natal, tukitarajia kuingia bandari ya Durban kabla ya kuchwa. Lakini tulikuwa hatukupima wakati vizuri, maana jua lilikuwa limeshuka kabisa wakati tulipotia nanga nje ya rasi. Tukasikia mzinga kuonya watu wa Durban kuwa meli ya Kiingereza imekwisha wasili ama imekwisha fika. Tulichelewa kuingia bandarini usiku ule, kwa hivi baada ya kuteremsha mifuko ya barua katika mashua, tulikaa mezani tukala kwa raha bila ghasia. Tulipopanda tena juu sitahani, mwezi ulikuwa umetoka na kung'aa vizuri juu ya bahari kadiri ya kufanya taa ya mnara kama si kitu. Kutoka pwani upepo ulileta harufu nzuri ya matunda iliyonitia hamu ya kuimba nyimbo za dini kwa jinsi zilivyokuwa nzuri. Na huko katika madirisha ya nyumba za pwani, taa kwa mamia zilitoa mwangaza mzuri. Ama kweli ilikuwa ni siku nzuri, safari nzuri, kama ninavyokusimulia hadithi hii nikiwa sehemu nzuri zaidi, milio ya ndege ukisikia vizuri zaidi kiburudisha. Tukasikia sauti za mabaharia waliokuwa katika meli nyingine wakijitayarisha kung'oa nanga ili wawe tayari kushika majira yao. Sisi watatu, yaani Bwana Henry Curtis na Bwana Godi na mimi, tulikwenda karibu na usukani tukakaa kimya kwa muda. Na baadaye kidogo Bwana Henry akasema, "Je, Bwana Quatermain, umekwisha fikiria maneno yangu?" Na Bwana Godi akasema, "Ndivyo, waonaje Bwana Quatermain? Natumai kuwa utapenda kusafiri pamoja nasi mpaka mashimo ya Suleiman au popote alipofika yule mtu jina lake Neville." Nikaondoka nikagonga kiko changu ili kukikongwa tumbako. Nalikuwa bado sijakata shauri, mradi nikataka nafasi ya dakika moja nipate kukata shauri kabisa. Basi dakika ile ilinitosha. Nikakaa tena nikasema, "Vema bwana, nitakwenda, na kama mkinipa ruhusa nitawaambia sababu zangu za kwenda, na vile vile nitawaambia kwa mapatano gani. Kwanza mapatano ni haya: utalipa gharama zote na pembe za ndovu zozote na vitu vyote vya thamani vyovyote vingine tutakavyopata vitakuwa shirika kati ya Bwana Godi na mimi. Ya pili, unipe pauni 500 mshahara wangu kabla ya kuanza safari, nami nitaahidi kukutumikia vyema mpaka siku utakapoazimu kuacha safari, au mpaka tutakapofaulu, au mpaka tutakapofikwa na ajali. Ya tatu, kabla ya kuanza safari utaandika hati ya kuahidi kumpa mtoto wangu anayeelimishwa katika hospitali ya London paundi 200 mwaka kwa muda wa miaka 5. Wakati huo ndipo atakapoweza kufanya kazi mwenyewe. Basi ni haya tu, na labda utaona nitataka mengine." Bwana Quatermain aliongea. Bwana Henry akajibu, "Sidhani kuwa unataka mengi, nami nilikuwa tayari kukupa zaidi ili nipate msaada wako, maana maarifa ulionayo wewe si ya kawaida, watu wengine hawana." Basi nikasema, wanifanya kusikitika kwa kuwa sikutaka zaidi, lakini haizuru, mimi siwezi kuvunja ahadi yangu. Na sasa tumekwisha patana, nitakuambia ni kwa nini nimekubali kwenda. Kwanza, siku hizi zilizopita nilikuwa nikiwatizama sana nyinyi watu wawili, na ikiwa hamtauzika nitasema kuwa ninawapenda na tena nadhani kuwa tutapambana vema pamoja.
Tena kupatana huku si jambo dogo katika safari ya siku nyingi kama hii tunayokusudia kufanya. Na sasa kuhusu safari yenyewe, nasema waziwazi kuwa naona hatutarudi salama, yaani kama tukijaribu kuvuka milima Suleiman. Kumbukeni yaliyompata mzee Silvestre miaka 300 nyuma, tena yaliyompata yule mtu mmoja wa ukoo wake miaka 20 iliyopita. Na sasa yapi yaliyompata ndugu yako? Nitakwambieni waziwazi kuwa mimi nadhani ajali yao itakuwa ndiyo yetu. Kisha nikawatizama kuona nini wanavyofikiria wakisikia maneno yangu. Bwana Godi akageuka uso kidogo, lakini Bwana Henry akawa imara kabisa, akasema, liwalo na liwe, lazima tubahatishe. Mimi nikaendelea kusema, labda utaona ajabu kwa mimi ingawa nimesema maneno hayo, lakini nimekubali kwenda safari hii. Lakini nina sababu mbili. Kwanza, mimi ninaamini ya kuwa mwanadamu hana hiari, yaliyoandikwa yameandikwa. Ikiwa ajali yangu imefika itakuwa tu bila shaka. Ikiwa ni lazima niende safari ya milima ya Sulemani na kuuawa, basi nitakwenda na kuuawa. Haikosi, Mungu mwenyewe anajua nia yake juu yangu, nami sina haja ya kushughulikia juu yake. Na sababu ya pili ni kuwa mimi si tajiri. Yapata miaka 40 nimefanya biashara na kuwinda bila kupata kitu isipokuwa riziki tu. Nyinyi mwajua kuwa watu huhesabu maisha ya mwindaji ndovu kuwa miaka 4 au 5 tu. Kazi ninayoifanya nami naona kuwa wakati wangu kufariki hauwezi kuwa mbali sasa. Na sasa namna ninavyoishi, ikiwa nitapatwa na ajali yoyote, sina chochote cha kumwachia mwanangu Alisi. Lakini tokea sasa atatazamwa kwa muda wa miaka 5. Basi hizo ndizo sababu zinazonivuta niende. Bwana Henry alisikiliza sana maneno yangu, kisha akajibu, Bwana Quatermain, zile sababu ulizotaja za kukubali safari hii, ingawa unafikiria kuwa mwisho wake ni kufa, zaonyesha kuwa wewe ni mtu thabiti kabisa. Kama yale unavyofikiria yatatokea kuwa kweli, itaonekana baadaye. Lakini ikiwa yatatokea kuwa kweli au si kweli, mimi nimenuia kuendelea mpaka nione mwisho wake, ikiwa mtamu au ikiwa mchungu. Ikiwa ndiyo tutakufa, basi mimi naona ni afadhali na tupate furaha ya kuwinda kwanza, sivyo Bwana Godi? Bwana Gudi akajibu, ndivyo, ndivyo. Sisi sote watu watatu tumezoea tangu zamani kuingia katika hatari za namna nyingi na kustahimili mashaka makuu, kama ambavyo sisi HMG tunakuletea stori nyingi za hatari na nzuri zaidi, lakini ni salama kwako. Basi tukashuka chini tukalala. Siku ya pili tulishuka kwenda pwani, nikamchukua Bwana Henry na Bwana Gudi mpaka nyumba yangu ndogo niliyokuwa nimejenga huko Durban zamani. Yule mtu aliyekuwa akizitunza nyumba na bustani ni mtumishi aitwaye Jack. Alikuwa mtu wangu wa zamani. Aliwahi kuvunjwa paja na nyati katika nchi ya Sikuhuni tulipokwenda kuwinda, naye hawezi kuwinda tena, lakini anaweza kufanya kazi kidogo kidogo katika bustani. Bwana Henry na Bwana Godi walilala katika hema katika bustani yangu kwa sababu hapakuwa na nafasi ndani ya nyumba. Lakini lazima niendelee kusimulia hadithi yangu usije ukachoka. Mara niliponuia kwenda safari hiyo, nilianza kutengeneza kila kitu tayari. Kwanza niliandikisha hati ile ya mapatano ili mwanangu apate haki yake ikiwa nitapatwa na ajali. Kisha nikapata zile paundi 500. Kisha nikafanya hivi, nikanunua gari na ng'ombe wa kulivuta. Gari lilikuwa refu sana, lina namna hema iliyofunika nusu ile gari iliyo nyuma. Mbele nafasi ilikuwa ya kuwekea mizigo yetu. Katika hema ile palikuwa na kitanda kikubwa kilichotosha watu wawili, na tena mahali pa kuweka bunduki na vitu vingine. Kisha nilinunua ng'ombe wa Kizulu 20 waliokwisha zoea magonjwa humo. Kwa kawaida 16 wanatosha, lakini nilichukua wanne zaidi kwa tahadhari ikiwa wengine watakufa. Kisha kufanya hivi ilikuwa kazi ya kufikiri namna ya chakula na dawa za kuchukua katika safari. Kwa bahati Bwana Godi alikuwa amekwisha elimishwa kidogo katika elimu ya utabibu, naye alikuwa na kasha lake la dawa za kila namna. Kisha tulitengeneza mipango ya bunduki na risasi za kufaa safarini. Tukazichagua kwa uangalifu sana, maana kila mwindaji anajua kuwa bunduki na risasi ni jambo muhimu sana. Sasa tukaanza kuchagua watu watakaofuatana nasi katika safari yetu, na baada ya mashauri mengi tukachagua watano: mtu mmoja wa kuchunga ng'ombe, kiongozi mmoja na watumishi watatu. Yule mchungaji na kiongozi tukawapata upesi, walikuwa Wazulu wawili na majina yao yalikuwa ni Goza na Tom.
Ilikuwa ni lazima kuwachagua watu waaminifu na hodari, maana pengine labda maisha yetu yatategemea walivyo. Mwishowe tulichagua wawili. Mmoja alikuwa ni kabila la Hotentoti, jina lake ni Ventof Ogel, maana yake ndege wa upepo, na yule wa pili alikuwa ni Mzulu mdogo aliyeitwa Kiva, naye alijua Kiingereza sana, ama alijua ung'eng'e. Nilimjua Voten Ogel tangu zamani, alikuwa mtu hodari na wa kusaka wanyama, akiweza kufuata nyao zao kwa namna ajabu kabisa. Tena alikuwa hachoki kabisa. Sasa tulikuwa tumekwisha chagua wawili, lakini watatu hatukuweza kumpata. Tukanuia kuanza safari yetu na kujaribu kutafuta mwingine njiani. Lakini siku moja kabla ya kuondoka, wakati wa jioni, yule Mzulu Kiva aliniambia kuwa yupo mtu mmoja anataka kuonana nami. Basi tulipokwisha kula, nikamwambia Kiva amlete. Baadaye kidogo, mtu jamii mwenye umri wa kama miaka 30 aliingia. Alikuwa mwekundu kuliko Wazulu walivyo. Aliingia akaniamkia kwa kuinua lungu lake, akakaa kitako katika pembe ya chumba. Niliona ya kuwa alikuwa mtu mwenye cheo, maana kichwani alivaa mesali ya taji iliyong'aa ambayo inavaliwa na Wazulu wakisha kupata umri fulani au cheo fulani. Tena nikaona kama nitamtambua sura yake. Baada ya kitambo nilimuuliza, je, jina lako nani? Akajibu, Umbopa, na sauti yake ilikuwa nene na alitamka polepole. Nikasema, nadhani tumekwisha onana mahali zamani. Akajibu, ndiyo, umeniona katika mahali paitwapo Isandlwana, maana yake ni mkongo mdogo, siku iliyotangulia vita. Ndipo nilipomkumbuka. Mimi nilikuwa mmoja wa viongozi wa jemedali mmoja katika vita vya Wazulu, na yeye alikuwa mkubwa katika kikosi kidogo cha wenyeji. Na siku moja aliniambia kuwa alifikiri kuwa kambi letu lina hatari. Mimi nikaona uchungu kidogo, nikamwambia afadhali uwaachie mashauri kama hayo wakubwa wenye akili kupita zake. Lakini baadaye niliona kuwa maneno yake yalikuwa ya kweli. Basi nilimwambia ndiyo, sasa nakumbuka. Je, unataka nini? Akajibu, ni hivi, Makumazi, hilo ndilo jina walilonipa wenyeji na maana yake ni akeshaye usiku. Nasikia kuwa unasafiri kaskazini pamoja na mabwana hawa waliotoka Ulaya. Je, ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akasema, nimesikia kuwa utapita mto wa Lukanga ulio safari ya mwezi mmoja kupita nchi ya Manika. Ni kweli Makumazang? Nikaona ajabu, maana habari za safari yetu tulifanya kuwa ni siri. Nikamuuliza, kwa nini unauliza habari za safari yetu? Akajibu, kwa sababu hata mimi nataka kufuatana nanyi. Jina langu ni Umbopa. Mimi ni Mzulu, lakini si Mzulu. Ukoo wangu unatoka katika nchi ya kaskazini kabisa. Wametoka huko zamani, miaka 1000 nyuma. Wazulu walipokuja hapa zamani sana kabla ya kutawala Chaka ama Shaka. Wazulu walipokuja hapa zamani sana kabla ya kutawala Chaka. Mimi sina nyumba, nimetembea tembea kwa muda wa miaka mingi. Nilikuwa mtu wa Setewayo katika kikosi cha Nkoma Bakosi. Nilikuwa nchi ya Umslopogaas, maana yake mwenye shoka, naye ndiye aliyenifundisha kupigana. Baadaye nilikimbia kutoka nchi ya Wazulu kwa sababu nilitaka kuona mambo ya watu weupe. Kisha nilimpigania Setewayo katika vita, na tangu wakati ule nimefanya kazi katika Natal, na sasa nimechoka, nataka kurudi kaskazini tena. Hapa si kwangu. Sitaki mshahara, lakini mimi ni mtu hodari, nami nadhani nitastahili kupewa nafasi katika safari yako. Kwa namna alivyosema nilitambua kuwa anasema kweli, lakini nilikuwa na shaka kidogo kwa kuwa alitaka kuja bila kupata mshahara. Basi nikawaelezea Bwana Henry na Bwana Godi, nikawataka wakate shauri. Bwana Henry akamwambia asimame. Umbopa akasimama, akavua koti kubwa alilokuwa kavaa, akasimama amevaa ngozi kiunoni tu na makucha ya simba shingoni. Hakika aliyekuwa mtu aliyeumbika kabisa, wala sijaona mtu aliyependeza kupita yeye. Urefu wake ulikuwa futi 6 na inchi 3, naye alikuwa mpana kwa kadiri ya urefu wake. Alikuwa mwekundu wala si mweusi sana, isipokuwa alikuwa na makovu ya majeraha aliyopata katika vita. Bwana Henry akasimama karibuni, akamtazama usoni, akasema kwa Kiingereza, napenda watu walio kama wewe Umbopa, utakuwa mtumishi wangu. Umbopa akafahamu maneno yake, akasema vema. Akamtazama namna alivyokuwa mkubwa na mpana, akasema, sisi ni wanaume, wewe na mimi.
Usikose makala hizi ndani ya grupu letu la HMG Africa kwa kiingilio cha shilingi 2500 tu kila mwezi. Makala hizi ni bora za mashimo mfalme Suleiman.